Zangu wapendwa, ujumbe tunaopata neno la Mungu siku hii ya leo, tunaalikwa kuwa watu wa imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatuponya madhaifu ya kiroho na kimwili. Katika somo la kwanza kutoka waraka kwa Waebrania, tunaaswa kupiga mbio kwa saburi kwa kumtazama Yesu mwenyewe, huyo ambaye ndiye kielelezo cha imani yetu. Tukiwa katika mapambano ya kiimani tungali hapa duniani, tunamtazama Yesu ambaye aliyashinda haya mapambano na hata hakuona aibu kwa yale mateso aliyopata, hata kifo cha msalaba, kwa sababu alikuwa akitazama ile furaha itakayokuja mwishoni. Na hilo ndilo hasa sisi tunalolitazama katika mapambano ya imani. Tunapokutana na changamoto, ziwe ni nyepesi, ziwe ni nzito katika maisha yetu, tunakuwa na saburi, tunakuwa na uvumilivu, kwa sababu tunajua kule mwisho kuna tuzo, na hilo tuzo ndilo hasa linalotupatia nguvu ya kuendelea na haya mapambano ya kiimani, tukiendelea kumtegemea huyu Yesu ambaye ndiye hasa chanzo na asili ya hiyo imani yetu. Ndio maana katika somo la Injili Yesu anafanya miujiza miwili mikubwa. Muujiza wa kwanza ni huu wa kumponya huyu kijana ambaye alikuwa amekufa, anamfufua huyu binti Yairo ambaye huyu mkuu wa sinagogi anamuomba Yesu, anamsihi aende kwake akamponye. Na kweli anaenda, anakuta kweli binti amekufa, lakini anamshika mkono, anamfufua. Na mfano wa pili ambao ni muujiza huu wa huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Imani yake ndiyo iliyomponya. Aliamini kwamba akigusa tu vazi la Yesu ataponywa, na kweli alipogusa lile vazi akaponywa. Sasa sisi tulio wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya huyu Mtakatifu Yohane Bosco ambaye tunafanya kumbukumbu yake leo, huyu ambaye alijikita sana katika malezi ya vijana na akajikita katika kujenga kanisa, kujenga shule, kujenga vyuo vya ufundi, akawasaidia vijana kukua kiimani. Atuombee na sisi katika imani yetu ili tuimarishwe katika imani, tumtazame Yesu, hata magumu tunayokutana nayo yasitukatishe tamaa, yaendelee kutupatia nguvu na tuendelee kumtazama huyu Yesu ambaye ndiye kimbilio letu mpaka tutakapofikia hiyo furaha ambayo ni utimilifu wa safari ya maisha hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.